Ijumaa njema, Ijumaa ambayo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa umebarikiwa, mpenzi mtazamaji. Basi karibu tena na karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo naamini ya kwamba neno la Mungu asubuhi ya leo litaweza kukubariki kama vile ambavyo limekuwa likikubariki na hizo siku nyingine. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikimkaribisha mtumishi wake Mwenyezi Mungu Pastor Njagi, ambapo ataendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu tubarikiwe pamoja, mpenzi mtazamaji.
Uhali gani mtazamaji wangu? Natumai umeamuka ubuheri wa afya, na hivyo basi nachukua nafasi hii kukukaribisha katika kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kimezidi kuwa baraka kwa wengi, na ninaamini na wewe pia unazidi kubarikiwa. Basi nakukaribisha ili tuweze kuzidi kubarikiwa pamoja. Jina ni Mchungaji Anthony Njagi Mutuku kutoka ABC Iviani. Kwanza na tuombe. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru na kulimidi jina lako. Ni kwa sababu ya vile umezidi kuwa mwaminifu kwetu, mimi na mtazamaji wangu. Asante kwa wingi wako wa rehema. Asante ni kwa jinsi ambavyo umezidi kutunenea kupitia neno lako ambalo imezidi kututia nguvu siku kufuatia ile nyingine. Na siku ya leo, Baba Mtakatifu, ninakuomba ili ukaweze kuungana nami na kuninenea ili nikaweze kunena na mtazamaji wangu, ili sisi wote kwa pamoja tuweze kubarikiwa. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba. Amina. Siku ya leo, mtazamaji wangu, tutaendelea kujifunza neno la Mungu, na somo la leo ni kuhusu neno lake Mungu. Kichwa cha ujumbe wa siku ya leo ni neno la Mungu. Nitasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 35. Biblia inasema hivi: mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Bwana Yesu na asifiwe. Neno hili lilitoka wapi? Tunasoma katika kitabu cha Mungu Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tunaona ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Hivyo ni kusema neno alikuwa tangu mwanzo. Neno ni Yesu mwenyewe. Yaani neno la Mungu ni Yesu mwenyewe, alikuweko tangu mwanzo. Bwana Yesu na asifiwe. Tukisoma Yohana mstari wa 14, pia tunaona ya kwamba neno alifanyika mwili akakaa pamoja nasi. Hii ni jinsi vile Yesu alizaliwa na Bikira Mariamu, akachukua mwili na damu na nyama ili aweze kutuokoa sisi. Haleluya! Kwa kumwamini huyu Yesu tunaunganishwa na yeye, na hivyo neno linakaa na kudumu ndani yetu. Bwana Yesu na asifiwe. Kunayo mambo ya kuzingatia tunapojifunza leo kuhusu neno lake Mungu. Jambo la kwanza ambalo ningetaka kuliguzia ni katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3 mstari wa 16. Paulo Anamwandikia Timotheo na anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki. Haleluya! Kila neno lenye pumzi lake Mwenyezi Mungu linafaa kufundisha, kuonya na kuwaongoza watu wa Mungu na kuwaadibisha katika haki, ili tukae katika njia ya Bwana, ili tukae katika kicho chake Mwenyezi Mungu, ili tukae tukitenda yanayopendeza machoni pake Mwenyezi Mungu. Haleluya! Hivyo neno la Mungu ni pumzi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hili neno vitu vyote vilifanyika, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Haya tunayasoma katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Chochote kilichofanyika, chochote tunachokiona na macho yetu kilifanyika kupitia neno lake Mwenyezi Mungu, yaani kupitia Kristo Yesu. Hivyo tunaishi kwa ajili ya neno lake Mwenyezi Mungu, kwa maana vyote vilifanyika kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tunalifunza ni kana kwamba neno la Mungu ni uzima. Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 tunasoma, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya neno la Mungu kunao uzima. Pendwa mtazamaji, kama tunataka kuishi vizuri na tuwe na uzima, mpaka tuishi katika kuishika neno la Mungu. Tukishika neno la Mungu itakuwa nuru kwetu, wala hatutatembea kwenye giza. Katika Zaburi ya 119 mstari wa 105, Biblia neno la Mungu inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, ni mwanga wa njia yetu. Kwa hivyo tukiwa na neno la Mungu hatutatembea gizani, hatutajikwaa. Ni kwa sababu neno la Mungu ni inatuangazia, kwa sababu ni nuru yetu neno la Mungu. Haleluya! Na Yesu mwenyewe ambaye ndiyo neno alisema ya kwamba katika Yohana sura ya 8 mstari wa 12 alisema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, na yeyote anifuataye hatatembea kwa giza, bali nuru ya uzima itakuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tukitembea nuruni, basi tutafikia ule uzima wa milele ambao tumeahidiwa naye Kristo. Na hii nuru tutaifikia ama tutapitia kwa nuru tukilishika neno la Mungu, tukiliamini neno la Mungu na tukilitenda hili neno lake Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu halina budi kutimia. Neno la Mungu halina budi kutimia. Na ndio sababu tumesoma pale katika Mathayo sura ya 24 mstari wa 35, tukasoma ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maneno ya Mungu hayatapita kamwe mpaka yatimie. Haleluya! Hii ni kusema mpaka vile Mungu alisema itimie. Tunaporejelea kitabu cha Isaya sura ni ya 55 mstari wa 11, Biblia inasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya! Mpendwa mtazamaji, Mungu anatukumbusha ya kwamba neno lake halitamrudia bure, bali itatimiza vile Mungu alisema itakuwa hivyo, na liwe liwalo, na waseme wasiseme, vile Mungu amesema, vile Mungu ameagiza, itatendeka vivyo hivyo. Maana anasema neno lake lililotoka kwenye kinywa chake halitamrudia bure. Pendwa mtazamaji, mpaka neno la Mungu litimie maishani mwetu. Usione kama ni mzaha. Kama neno inasema kuna mauti ya milele kwa wale hawamwamini Yesu, itakuwa hivyo tu. Kunayo mauti ya milele. Watu watalia na kusaga meno katika ziwa la moto huko Jehanamu. Ni kwa maana neno la Mungu imesema kunalo ziwa la moto liwakalo moto kama kiberiti. Bwana Yesu na asifiwe. Hilo ni neno la Mungu na halina budi kutimia. Kama Mungu amesema kuna uzima wa milele kwa wote wamwaminio Yesu Kristo, hivyo ndivyo itakavyokuwa mpaka tuliamini neno la Mungu ili tuishi. Haleluya! Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hivyo tunaishi kwa hili neno lake Mwenyezi Mungu. Tunaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Na hili neno ni Yesu. Na huyu Yesu anasema yeye ndiye njia, ndiye kweli na ndiye uzima. Kwa hivyo tukilipokea neno la Mungu, tunampokea Yesu moyoni mwetu. Na hivyo tutakuwa na ule uzima. Haleluya. Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 19, Biblia inasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Tukikubali na kutii neno la Mungu, tukikubali na kulishika neno la Mungu, kutakuwa kwema kwetu. Tutakula mema ya nchi. Tutasherehekea baraka zake Mwenyezi Mungu. Maana Biblia inasema ya kwamba amebarikiwa anayesikia neno langu na kulitenda. Haya tunayasoma katika kitabu cha Luka 11 mstari wa 28. Heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Heri wasikiao neno la Mungu na kulishika. Neno hili heri ni kusema amebarikiwa yule mtu, amebarikiwa yule mtu anayesikia neno la Mungu na anaishika. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ukisikia neno la Mungu kuishika na kuitenda, kutakuwa heri kwako, kutakuwa baraka kwako. Ni kwa sababu Biblia imesema katika Isaya, kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Mpendwa mtazamaji, sikiliza neno la Mungu, itende neno la Mungu, ifuate hii neno vile inavyosema, utende sambamba na hili neno, na utakula mema ya nchi. Yaani utafanikiwa katika yote ufanyayo hapa ulimwenguni, na mwisho utakuwa na uzima wa milele na kupokea taji isiyoharibika. Mpendwa mtazamaji, tudumu katika neno la Mungu. Ni kwa maana pesa tunazokimbilia zitakwisha, utajiri ambao tunautamania utakwisha, mashamba ambayo tunapigania yatakwisha, magari makubwa makubwa ambayo tunatamania na maana wengine wako nayo yatapita, lakini neno la Mungu litadumu milele. Heri yule anayesikia na kutenda neno lake Mungu, maana kutakuwa kwema kwake.
Hivyo basi Bwana atusaidie mtazamaji wangu, tukasimame na neno la Mungu, tukalishika neno la Mungu, kwa maana kwa kulishika lile neno kutakuwa heri kwetu na tutaweza kuishi na huyu Yesu uzimani wa milele na milele. Bwana akubariki sana na akusaidie kulishika neno lake ambalo ndio uzima wetu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya wingi wako wa rehema, ni kwa ajili ya neno lako ambalo tumejifunza siku ya leo, kana kwamba neno lako ndilo uzima. Tumejua ya kwamba vitu vyote vya ulimwengu vitapita, lakini neno lako litadumu milele. Na hivyo basi ninakuomba ukanisaidie na usaidie mtazamaji wangu ili tukadumu katika neno lako. Ni kwa maana tumeona tukishika neno lako tutatembea katika nuru yako Bwana, hatutatembea kwa giza, maana hili neno ni wewe Yesu mwana wa Mungu. Hivyo basi umsaidie mtazamaji kushika neno lako na kutenda neno lako, ili mwisho wa dahari tukaweze Bwana kuishi na wewe milele na milele, uzimani mwa milele, maana tulilishika neno lako, tuliweka neno lako mioyoni mwetu, bado tumejua ya kwamba hilo neno ni wewe Kristo mwana wa Mungu. Tusaidie, ni kwa maana changamoto ni nyingi Bwana, ili tusinje tukaondoka katika ile neno lako. Wale hawajakubali ili neno, ninawaombea kwako Bwana, wasaidie wakapiga hatua ya kulipokea neno lako, wakijua ya kwamba ulisema neno lako halitakurudia bure, bali litatimiza vile ulivyoliagiza. Hivyo basi fuatilia neno lako uitimize maishani mwetu. Nani katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba, amina. Hapo tutakapokutana hapo kesho. Bye bye.
Mpenzi mtazamaji, ni kweli kabisa neno la Mungu la ndumu milele na milele, na kile ambacho alinena juu yako, alipanga juu yako, lazima kuna wakati litaweza kutimia hilo neno lake juu yako. Basi kaa ukijua hivyo ya kwamba neno la Mungu la ndumu milele na milele, na kile ambacho alitamka juu yako, alisema juu yako, alipanga juu yako, lazima kitatimia. Basi kuwa na wakati mwema, kuwa na siku njema. Bwana akakutangulie katika kila jambo. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikuambia ya kwamba tupatane hapa hapa Jumamosi ya kesho, ili mtumishi wa Mungu Pastor Njagi akaendelee tena na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu.